Sports Club na amechangamka kweli kweli. Kwanza kwema kaka, uko sawa sawa?
Kwema ndugu yangu, niko sawa sawa.
Mbona kinyonge sana?
Hapana, sio kinyonge, kwa sababu nilikwambia kwamba bwana, tusipompiga goli tatu tutakupa 100,000. Lakini la Hapana, yani wale marefali
Niliwahi sana kwenye ahadi yangu. Nihesabie mesimbazi yangu 10 kaka.
Nasema vipi? Wale marefali ndio waliosababisha haya yote, lakini usijali, kwa sababu kuna mtu mmoja anajiita Mafuvu alisema kwamba bwana, Simba akitoa sare atatoa milioni 10. Kwa hiyo nataka nikamfuate, atakapotoa ile milioni 10 basi wapo ile laki yako ipo.
Ah, sasa imekuwa siasa kaka.
Umeelewa? Ah, sio siasa, kwa sababu katika milioni 10 hapo kuna laki nyingi sana. Tena kuchukua ile, wewe utapata ile laki yako, hiyo sio la shaka. Wewe sio la shaka, laki yako ipo wala haina shida yoyote.
Tuzungumzie baadhi ya vitu ambavyo vilionekana kuchukua nafasi kubwa vikitokea pale katika mchezo wa Machi 1 pale visiwani Zanzibar. Matobo ambayo alionekana kwenye dressing room, chumba cha kubadilishia nguo cha wachezaji wa Simba. Unazungumziaje situation hii kwa ujumla?
Ule mchezo sisi tulishaugundua mapema, tukamwambia bwana Magoli, hawa bwana walichowafanyia JKT waliwafanyia hivyo, walitoboa kwenye matundu. Kipindi cha pili wale JKT walipoingia vyumbani wakapuliziwa, kuja huko ndio JKT wakala tano. Kwa hiyo sawa, sisi tukamwambia kabisa Magoli, hiyo nao uliangalie. Kweli walivyoenda kwenye vyumba wakachungulia kweli, kuangalia wakakuta kuna matundu. Yale matundu ndio kaida yao wale bwana kupulizia dawa.
Yale matundu kazi yake
Ni kupulizia dawa.
Kwa mlipuliziwa dawa.
Sisi tulishadhibiti mapema, tulijua kwa sababu ile matundu tuliona mapema. Kwa hiyo tulivyodhibiti sasa, kwa hiyo tukadhibiti upande wote. Na ndio maana sisi hapa katika Simba Sports siku ile tuliamua kumwambia mzee, bwana wewe usije kabisa Zanzibar. Wewe kaa huko huko, usije Zanzibar. Zanzibar tuachie wenyewe. Na bila marefali, bila laizimeni, Yanga alikuwa kufa tatu ilikuwa lazima.
Mzee nani nilimwambia baki Dar es Salaam?
Chairman. Chairman tulimwambia usije.
Chairman nani?
Chairman Mangungu. Tulimwambia usije kwa sababu unapokuja wewe timu inakuwa haifanyi vizuri kwa sababu kuna vitu fulani hapo unakuwa unawapa. Tukamwambia bwana usije chairman.
Anamwaga unyunyu.
Anamwaga unyunyu upande wa pili. Na sio yeye, tulikuwa kuna yule Umesikia, kuna yeye na mwenzake Soa.
alikuwa kwenye iftari kaka.
Wale wote tuliona simu zilikuwa zinaita sana kwao. Umeona, tuliona simu zinaita sana, tukaambia jamani, nyinyi watu wawili mtusamee, nyinyi mtabaki Dar es Salaam sababu sisi tunaenda kufanya kazi. Sasa mimi namshauri ndugu yangu Magoli kwamba uchaguzi unapokuja Magoli achukue fomu ili awe mwenyekiti wa Simba. Magoli ni askofu mpya, sema tu Magoli kinachomrustisha yeye hana hela. Askofu alikuwa na hela, lakini Magoli hela yeye hana. Ndio maana unamwona Magoli kidogo kama amepoa. Lakini Magoli angekuwa na hela kama askofu, yule Magoli bonge la kiongozi. Yule Magoli bonge la kiongozi. Na sisi hapa mimi namshauri uchaguzi unaokuja achukue fomu kugombea wenyekiti Simba.
Magoli.
Magoli na bwana Mkwabi wamefanya kazi kubwa sana.
Kile ambacho kinashawishi mpaka kufikia stage ya kusema Magoli achukue fomu ya wenyekiti.
Kwa sababu Magoli amefanya kazi kubwa sana Zanzibar kule, ule Guantanamo. Kwa sababu ile Guantanamo mwenyewe tumekwenda kule tukakuta wenyewe walinzi wenyewe wa kike.
Umeingia na nyapala.
Nasema tumefika kwetu tumekuta walinzi wanawake.
Walinzi?
Wanawake.
Kuna maana gani?
Sasa gereza inalindwa na wanawake. Sasa wewe kwa nini ukiingia mfungwa unapiga wote makofi? Tumefika pale tukakuta ujanja ujanja tu, mara wanatoboa matundu ili sehemu za kupuliza pulizia dawa, sisi tukadhibiti kote huko. Yaani kila sehemu sisi tuidhibiti. Na kama siku nilikwambia lazima tuende na mbuzi, na kweli walipoturuhusu kwenda kwenye kufanya mazoezi, tulivyoingia kule tukachukua na mbuzi kule, kweli mbuzi wamefanya kazi. Hata wale mbuzi tumesafisha vile vitu vyote tulivyoweka, kwa sababu wale mbuzi
na mapovu kwenye dumu.
Nasema vipi? Ile yote tuliweza kusafisha uwanja na uwanja kweli tulisafisha kweli.
Sasa mbona mnazungumzia matobo yao wakati na ninyi mmeyafanya hadharani?
Nini yale mato?
Mnazungumzia matobo.
Sisi hatukufanya uchawi, ila sisi tumekwenda kusafisha. Sababu unajua kuna mchawi na mganga. Sasa sisi tuko waganga sio wachawi. Sasa wale wenzetu wale ndio wanapenda uchawi. Umeelewa? Sisi hapa sisi ni waganga.
Sio mambo, tuzungumzie performance ya Nickson Kibabage, nyota wa zamani wa Singida na Young Africans.
Kibabage yule mchezaji ni mchezaji amekamilika.
Unakionaje kiwango chake?
Kiwango chake kiko kizuri. Kibabage wale tu walimwacha tu kwa sababu alikuwa anawadai, wakawana hela ya kumlipa, Wakaamua kumwacha kusema kwamba kiwango chake kimekwisha. Lakini sasa sisi tukamwangalia tukaona Kibabage anatufaa, yule ni mchezaji amekamilika, yuko vizuri. Lakini yote kwa yote mashine ilikuwa yule Luemba, ile bonge la mashine yule Jairuti pale, mimi nampa saluti zake. Jairuti ametuletea ile Luemba, ile mashine bana, mashine kweli kweli, na sio ile tu, hata nani Oula ile nao mashine Libasegwe mpaka alichukua ngoma ile akamwambia, akampima kwanza umri wake nani huyu Huyu Shabalala.
Nani?
Akaambiwa bwana, vipi una miaka mingapi? Oh, Shabalala wewe una miaka 18. Akaambiwa una miaka 18 kweli? Ah, oh, basi kama una miaka 18 twende. Basi kupigwa namna hii. Ah, kuangalia kumbe ana miaka 45. Shabalala mimi kanizidi umri. Shabalala kanizidi umri, ana miaka 45 yule. Umeelewa?
Kwa alipimwa umri Shabalala.
Alipimwa umri na bwana Libasege. Libasege akaambia nikupime kama kweli una miaka 18. Kumwangalia namna kumtisha namna kuangalia, kumbe mtu ana miaka 45. Wewe mtu kachukua mpira, kachukua ngoma, kampisha, kalala huku, mtu anaondoka na mpira huku. Umeelewa? Yule Libasege yule bonge la mchezaji. Alafu sijaambia asili. Mimi hapa huyu Carrick, kwa sababu mimi ni Manchester damu. Alafu namba Carrick mimi tunawasiliana. Alinipigia simu akaniambia pale Simba anataka wachezaji wawili.
Pale Simba Nani?
anataka wachezaji wawili. Pale Simba anamtaka Delok beki yule. Lucien Delok anamtaka yule na Yusuf Kagoma.
Kata kata.
Anasema wale wachezaji yani kwake yeye ndio anawataka sana waje Man United.
Kipi kilikufurahisha zaidi siku hiyo ya tarehe 1 Machi?
Tarehe 1 Machi mimi kilichonifurahisha kwamba Simba sasa hivi imebadilika. Unajua Simba hii hapa na ile ya kina Mutale kuna tofauti kubwa sana.
Sana.
Simba sasa hivi unaiona kabisa Simba muda wote ina search yani. Muda wote inatafuta. Huyu tumkamatie wapi, tumpige wapi? Umeelewa? Sema tu marais meni ndio ametufanyia mambo ya kiuni, lakini haina shida. Sisi tunawaambia watakuja Dar es Salaam.
Selemani Mwalimu anakwenda kuweka kimiani, inakwenda kutafsirika kama ni offside. Ili unalizungumziaje? Ili pengine lilikuwa ni goli la kuongoza, aidha lingekuwa ni goli pekee la mchezo.
Laizimeni alichotakiwa kufanya pale
Ni offside kweli?
Kama ni offside ni bora pale pale yule Selemani Mwalimu wakati anapiga kichwa angeonyesha kibendera kidogo tungemuelewa. Sasa wewe Selemani Mwalimu kapiga mpira, yule kipa katema, mtu anamalizia, wewe ndio unanyosha kibendera, wewe ndio kaili mpira kumalizia, mtu unanyosha kibendera. Yule Laizimeni kwa kweli aitwa Kasimu Mpangala, yeye alipanga.
Dickson Job shughuli mapema inakuwa ngumu, anakwenda nje ya uwanja. Ino Luemba anafanya mambo yake, na walisema ya kwamba ilistahili kuwa straight red card.
Pale hakuna red card kwa sababu mtu wenyewe wale walianguka, yule alidondoka chini na yule akadondoka. Sema kwa sababu Pendo alikuwa amebeba ilizi mijini yote alikuwa ameibeba yeye. Kwa hiyo ukimgusa kidogo tu anakuwa anaumia, kwa sababu hata mimi mwenyewe kipindi nacheza mpira mimi nishawahi kubeba mailizi katika mechi. Kwa hiyo mimi hapa kitendo hadi cha mtu tu alinigusa tu vikofi, basi mimi pale pale nikazimika. Kwa hiyo kitendo cha kubebeshwa mizigo siku ya mechi kwa kubebeshwa yeye, yaani hata ukiguswa kidogo basi unaumia.
Hadi Seura alikuwa anafanya movement nyingi, anafanya anavyotaka. Hii ni wazi ya kwamba Yanga walishindwa kumzuia naye miongoni mwa wale mawingi wenu hatari, ukimwacha Libasse Gueye.
Yule Oula ile ni mashine mpya mjini, ndio maana yule Pacome sio kama Pacome mgonjwa. Yule Pacome baada ya kumuona yule Oula amekuja Tanzania, sasa hivi kila yule sasa hivi kazi yake ni kujiumiza tu. Na yule pale nishawaambieni kwamba yule Pacome sasa hivi pia ushamshinda. Sasa hivi iliyobakia kama nilivyokuambia, anatakiwa aoe tule, alioe tule ile mshangazi alioe, basi wauze duka la vipodozi, maana yule mshangazi ana duka la vipodozi. Kwa hiyo sasa hivi yule Pacome anatakiwa amuoe yule, akae dukani tuauze vipodozi. Pia ushamshinda. Ushamshinda. Akapata limama la Kinondoni, mshangazi wa Kinondoni, ndio sasa hivi ndio unamuumiza Pacome. Pacome mpira basi. Na wale Singida sema ni mtu na wifi yake, lakini kwa mfano kama mpira unapigwa kweli, Singida kesho kwa kiuhalisia kabisa anatakiwa apate ushindi. Kwa sababu timu haina Pacome, timu haina Damalo, timu haina Jobu. Sasa we Singida unashindwaje kupata matokeo? Sema kwa sababu pale wana undugu, basi ataachiwa tu Yanga atashinda kwa kuachiana.
Man of the match anakwenda kuwa golikipa Djigui Diarra. Hii ina maana gani?
Wewe ukishaona golikipa ndo anakuwa Anakuwa ndo mchezaji bora, basi ujue hiyo timu ni mbovu. Timu ya Yanga sasa hivi ni mbovu. Alafu sisi wenyewe Simba Sports Club, wakati Simba iko ishafika juu, sasa ikawa inashuka, watu wa Yanga wakawa wanatuambia bwana, hii Simba mbovu, lakini tukasia hataki kuelewa. Sasa Yanga sasa hivi ilishafikia kwenye kiwango cha juu, sasa hivi inaporomoka. Sasa sisi kile tunavyoambia kwamba hii Yanga mbovu, hao hawataki kutuelewa, lakini watakuja kutuelewa baadaye. Timu ikishakuwa inamtegemea mchezaji mmoja, ina maana Yanga sasa hivi bila Pacome Yanga haichezi, basi ujue hiyo timu tayari ni mbovu. Yanga inakufa. Yanga sasa hivi bado kuizika tu.
Kwa uchache tukichagiza na kumalizia, mnakwenda kucheza na mchezo wa CRDB Federation siku ya tarehe 7 dhidi ya B19. Utakuwa ni mchezo wa namna gani, na pengine labda mtaingia kwa approach ya namna gani kutokana na ukubwa wa timu yenyewe, pengine daraja la timu yenyewe ambayo mnakwenda kukutana?
Kwanza kabla hatuja kwenda kule, mimi jana nilikuwa namsikiza yule Ali Kamwe. Ali Kamwe sasa hivi inapoonekana anapoelekea amechanganyikiwa.
Kwa maana gani?
Kwa sababu yeye amewaita waandishi wa habari kuzungumzia ile skuli yao. Sasa wewe unaanzisha skuli, una kiwanja, una sehemu, una mabweni ya watoto kukaa, alafu unaenda kuweka 400,000. Sasa mwisho wa siku kiwango alikuwa anachoweka cha ada, wanakuja watoto wao tu. Anakuja mtoto wa nani, wa injinia, ndo alikuwa anaenda kucheza mpira. Umeelewa? Anakwenda mtoto wa Taimba basi, wale kwa anakwenda mtoto wa Mwigulu Nchemba, ndio alikuwa anaenda pale kucheza. Siku zote mpira, muziki, umeelewa? Ule pale ni wa vijana maskini. Yaani watoto wanatoka kwenye umaskini ndio wanacheza mpira, watoto maskini ndio wanakwenda kwenye muziki. Leo mtoto wa Diamond huwezi kusema utakuja kumkuta ataimba, kwa sababu tayari Diamond ana hela. Hawezi hata mtoto wake kuja kuimba. Lakini Diamond aliimba kwa sababu alikuwa maskini, akaja akaimba. Leo Samatta mtoto wake hawezi kuja kucheza mpira kwa sababu Samatta sasa hivi ana hela. Kwa hiyo mwanae sidhani kama anakuja kucheza mpira. Sasa wewe leo unaenda kuweka ndani ya ada kwa mwezi 400,000. 400,000 mtoto kweli kwao kula kwenyewe wanashindia miogo. Leo mzazi wake atatoa wapi 400,000 ya kwenda kulipa ada? Kwa hiyo pale tuliona kabisa kwamba hawa wanaweka ni magumashi. Yaani ile shule yao ni magumashi. Sasa jana ili mradi kwamba waweze kupata vijana wengi waende, wakaamua kuitisha ile nani, kuitisha waandishi wa habari kutangaza kwamba bwana sasa hivi tunataka waje bure, lakini ile maneno yote Ali Kamwe yanahitaji Simba Sports. Na Simba Sports kwa sababu ni timu kubwa, lazima katika biashara yako unapohitaji Simba Sports basi ndio inaweza inavutia. Kwa hiyo Ali Kamwe jana, oh, Simba Sports sijui hawezi kuanzisha kitu kama hichi, lakini sasa sisi tunamwambia Ali Kamwe kwamba sasa hivi sisi tunaambia Ali Kamwe kwamba hivi sasa hivyo alivyoweka bure, sasa hapo ndio sawa kuliko kwenda kuweka, kwa sababu ukiweka bure ndio utapata sasa watu wa mpira, kuliko unaenda kuweka 400,000, lakini huwezi kupata watu wa mpira.
Bana mzee wa mabomu. Tumezungumza mengi na tumeyachakata mengi. Tumepita kwenye viunga mbalimbali, vile vile tumegusia katika mchezo ambao umepita. Mimi nadhani kwa siku ya leo tuweze kuweka nukta. Panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu tutakutana wakati mwingine tena, hasa mara baada ya mchezo dhidi ya Big Nine kutimia, tutakuja kuyazungumza, hususan tutakuja kuangazia performance na mchezo wenyewe kwa ujumla. Mimi nikutakie siku njema kaka.
Mimi nakwambia kabisa, wewe sio mnaita B9 B19. Yule B19 yule mtoto yule atakula goli nyingi sana, kwa sababu kwanza tuna hasira za hizi mechi mbili kutoa sare bila kufungana, zile zimetukasirisha sana. Kwa hiyo B sijui 19 hii shughuli ataiona, tutampiga nyingi sana.
Shukrani sana kaka.
Nashukuru.